Jamani, dhambi mbaya inaweza ikakupeleka motoni, inabidi uyarekebishe maisha yako. Chuki haiwezi kutoa chuki, ni upendo pekee una uwezo huo. Jirekebishe mwenendo wako, usije ukadharauliwa. Tuliza kitu, furahia maisha yako, tabasamu kidogo, usinune tena.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Anakimbia.
Yaani kusukwa ndo brandi zangu.
Kuhusiana na swala la kuambia watu mto, ziwa,
Tena kabisa ambao wanaupenda sana mi kwenda kwenye mito sijui nini na nini.
mabichi boy nini.
Yaani wanaweza wakaenda, lakini wewe wakienda makini. Wanaenda sio unakwenda kuna masaa ya kwenda kule, sio kila muda tu upo upo. Hapana, kuna muda wa kwenda kule, lakini kuanzia saa 6 mchana sio muda mzuri wa kwenda ziwani. Saa 7 sio muda wa kwenda ziwani. Saa 10 kamili sio muda wa kwenda ziwani.
Si asante. Na umeshafanyikiwa vitu vingi sana, umeshaelimisha vitu vingi. Kikubwa tu nakwambia heshimu muda kwenda ziwani kama ulivyoambiwa, kwa sababu usipoheshimu muda kama na huu utakuja kukutana na vitu vingi sana ambavyo vitakuumiza kichwa, vitashindwa hata wewe mwenyewe kuvimudu. Bwana, nataka kuacha lakini sitoacha hivi. Bado na mwimbaji hapa. Naona ameshaanza kumbuka zile wimbo ambazo alikuwa anakiimba kipindi kile, bado hajawa mna. Kipindi bado hajawa mna. Kuna nyimbo za alikuwa anaimba kwaya. Lakini baada ya kwenda kuchezea maji ya bichi akakutana na Muna mwenyewe akawa moja kwa moja kama unavyomuona, lakini hajapenda. Na Mungu atamsaidia kwa sababu ndoto yake ni kuwa siku moja atarudi kuwa mwanaume kamili, kwa sababu ni mwanaume kamili, ameeneza kila kitu, labda tu ni hiyo kidogo tu ile changamoto ambayo anakutana na watu ndio inamsumbua kivile. Umeshakumbuka zile nyimbo?
Kuna nyimbo mimi humu Nyarugusu waga zinaimbwa sana, waga napendaga. Kuna mdada fulani hivi anaimbaga vizuri, yani mimi waga napendaga sana sauti yake. Na napendaga nijitahidi niige hata ile sauti yake.
Subiri kwanza. Hapo kuna utata kidogo. Unatamani uimbe sauti yake kipindi hichi. Je, Mungu akija kukusaidia ukapona, utapenda kuimba tena sauti yake?
Nitaweza kuimba sauti yake kwa vyovyote vile, kwa kutumia vinywaji vyovyote vile vya kuregeza sauti ili niweze.
Ni yupi huyo dada kwanza?
Jina lake lakini hayupo hapa Afrika, shatoka, alishaenda Marekani, hayupo. Lakini japo kuna kwaya yake ipo humo. Kuna wimbo anaimba ni Tumaini kwaya. Anaimba
Tumaini kwaya toka Methodist Church.
sasa sijui kwa sababu waga naonaga mtandaoni anauimba wimbo wake mmoja unaimbwa.
Jamani, dhambi mbaya inaweza ikakupeleka motoni, inabidi uyarekebishe maisha yako. Jamani, dhambi mbaya inaweza ikakupeleka motoni, inabidi uyarekebishe maisha yako. Chuki haiwezi kutoa chuki, ni upendo pekee una uwezo huo. Jirekebishe mwenendo wako, usije ukadharauliwa. Tuliza kitu, furahia maisha yako, tabasamu kidogo, usinune tena.
Asante, asante. Bwana anaweza kuimba. Yeye hapa anaweza. Kwa sababu zile panda shuka panda shuka zinakuwa na ladha fulani hivi kwenye muziki. Na mtu ambaye anaweza kuimba lazima utamjua tu. Kikubwa tu tungeomba tu wewe ambao karibu, labda kuna mtu ambaye anatamani akusaidie, ana uwezo wa kutibu. Anaweza kupata kupitia njia gani? Labda Facebook, WhatsApp, nini?
Mtu ambaye anahitaji kunisaidia ili niweze kupata uponyaji anaweza kanipata hata mtandao naniliu.
Facebook.
Hapana, Facebook sitaki kutumia. Mitandao tu ya kijamii sipendi kutumia, yani labda nitoe namba.
Toa namba basi. Kwa nini unapenda kutumia mitandao ya kijamii? Muna huyo?
Sipendi tu, sijisikii kwa sababu ninavyoenda kuona vitu kule dunia inavyozidi kuharibika. Mimi napata hasira. Napata hasira ndo.
Dunia inavyozidi kuharibika wewe unapata hasira.
Mimi napata hasira kwa sababu dunia inavyozidi kuharibika ndivyo na mimi ninavyozidi kuharibishwa.
Sasa kivipi?
Sipendi tu. Napenda ukinitumia, ukinipigia, nitapokea, tutaongea. Ukitaka WhatsApp utaniona.
Haya, tupe namba basi.
Nitaje hapa? Nitakuandikia.
Haya bana, ataniandikia namba. Hapo kuna kitu kidogo ambacho kilikuwa kinakwenda ndivyo sivyo. Hivi katika familia yako, katika maisha yako, wewe ni mtoto wangapi kwa mama?
Mimi ni mtoto wa pili.
Wa pili. Mlizaliwa wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Baba yangu alioa wanawake wawili. Mimi ni mtoto wa bi mdogo. Kwa mtoto wa bi mdogo mimi ni wa pili. Kwenye tumbo letu tupo watoto watano. Na mwanaume ni mimi mwenyewe.
Mko watano, lakini mwanaume ni wewe mwenyewe.
Ndio, mwanaume ni mimi mwenyewe, dada zangu wadogo zangu wapo wanne.
Alafu kwa bi mkubwa kule kwa mzee napo?
Kwa bi mkubwa wapo 7. Wanaume 6, mwanamke mmoja na yeye.
Du. Ese, pole sana. Hii hali ilikukuta ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Hii hali imenianza mdogo, bado nasoma.
Darasa la ngapi? Na ilikuwaje mpaka ukafika kule bichi, mambo kama na hayo?
Kwanza maeneo ya huko kwetu kuna milima mingi sana na kuna vimashetani mashetani vingi sana. Kuna vimashetani ambavyo vingi tu vilizuka vikajiinua. Sasa kuna kanisa ambalo nilikuwaga nikisali miaka hiyo iliyoisha. Linaitwa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe. Maelo.
Wewe ni Maelo?
Nilikuwaga.
Ulikuwaga Maelo.
Ya nikatoka. Nilivyotoka sasa ile mina niliu ndo ikaniandama.
Kipindi ambacho imekuandama hivyo mananili hivyo, ulikuwa unatokea shuleni au ulikuwa umeshatoka shule, umeshafika nyumbani afu ukaenda sasa kuoga tu huko mtaani?
Nilikuwa sijaanza hata shule. Kwa bado mdogo tu.
Ndio vikaja kutokea hivi vitu.
Yeah. Nilianza kujikuta nabadilika mwenyewe, mara vipodozi vingi, mara upenda urembo, mara hivi na hivi, mambo yakawa mengi sana.
Vipi wazazi walivyoona ile hali, wenyewe walifanyaje?
Hakunaga mzazi ambaye anaonaga mtoto wake anaharibika alafu haweke rohoni. Hapana, wazazi wangu walichukia na waliumia. Na mpaka leo waga wanaumia. Mama, haswa mama yangu huwaga anapendaga sana nibadilike, niwe kama vijana wengine ili niweze kujisogeza karibu na watoto wangu, nipate mwanamke, nioe, nianze nipate na kazi, nianze kutumika hivyo.
Pole sana. Hebu kipindi uko mdogo wazazi hawakuwahi kukutembelea ili moja mbili tatu waweze kujitahidi kwenda kwa wataalamu hii hali iweze kuisha?
Kwa kanisa lile masuala ya kishirikina, sijui waganga wa vienyeji, maombi hakuna.
Kwa sababu wenyewe wanaweza.
Yani lile kanisa wanaweza. Nilivyojitenga nao mimi nikabidi nianze kujisogeza mwenyewe kwa kile kidogo nilichokuwa nikikipata hivi.
Wewe kujitenga nao ulikuwa tayari, ulikuwa bado hujaumwa au ulikuwa ushaumwa?
Tayari ndio hivyo nilikuwa nimeshavawa na huyo mama.
Maana yake nje kulazimisha utoke pale.
Ndo aliyenilazimisha, ambaye anaitwa Maimuna.
Kwa nini sasa usirudi kule ili aweze kuondoka ukabaki peke yako?
Kurudi kule changamoto, kuna vipengele vingi sana, sio kama haya makanisa yetu ya huku ambayo unaweza ukajisikia ukatoka kwenye kanisa hili ukaenda kwenye kanisa hili hapa, na ile kanisa waga ni ngumu. Yaani kuna sheria zao wanazotumia.
Lakini ukiwaomba lazima watakusikia, na mfano hivi akaja akaona hii video afu baadaye akaja kukufuata Malkia akataka urudi ili aweze kusaidia.
Of course nitapenda.
Maya atakubali kweli?
Kwa nini asikubali? Kwanza mimi sitaki hata nikae naye yake ya Mungu.
Lakini hela ndogo ndogo anakupa.
Kweli ananipaga, lakini sasa nitakavyojiendekeza kutumia pesa yake nazidi kwenda naharibika. Ndio mwisho wa siku naanza kupita barabarani, napita mitaani, nasikia naitwa shoga huko, alafu ndo hapo ndipo msafara mmoja na watoto wangu. Wewe wale watoto wangu wananihisi mimi baba yao, wananiita baba, wananiita mama au auntie. Si aibu lakini.
Kwa hiyo hujawahi kutembea na watoto wako mpaka sasa?
Kwa nini natembeaga nao lakini sio sana.
Wanakuwa nakimbia.
Sio, yani nakimbiaga tu hivyo. Mpaka mimi mwenyewe naumiaga.
Kipindi unatembea sana mke wako barabarani naye alikuwa anajisikiaje wakati wanakuita hivyo? Hakuwa anagombana na watu?
Hapo kwa mwanamke hapana, alifikaga mwisho wa siku aliumia, aliumia. Akapoa peke yake, katulia, ikabidi atulie tu amue kawaida.
Hapo alipotulia nje akaamua sasa kuondoka.
Mimi ndo niliondokaga, nilikuwa nimeenda kuzurura kwa kuhangaisha japokuwa hata si unajua ukiwa ni mwanadamu lazima utakuwa na mambo mengi sana. Utaenda huku na huku, utapita huku na huku. Nilikuwa nimeenda kutibiwa Moba. Nilivyorudi kutoka Moba nikakuta amefunga mzigo ameenda kwao. Na mimi la desturi yangu mwanamke ukijikata mimi mwenyewe najikata vile vile. Maana ukijikuta mzuri mimi mwenyewe najikuta mzuri.
Bana. Tumezoea Muna ni mtu wa wivu sana. Muna kwa tusidanganyani ni mtu wa wivu sana. Na mwanadamu yote yule ni mtu ambaye anakuwa na tamaa. Vipi wewe unapokuwa unatamani wanawake wengine wengi, Muna anakuwa ajisikiaje?
Kwanza kwa kipindi ndo napambana na changamoto kubwa. Changamoto yangu yani sitaki hata nione sketi ya mwanamke inapita mbele yangu. Yani nachukia, yani namchukia mwanamke ghafla, sielewi kitu gani. Na hapo awali nilikuwa natembea na wanawake kama kawaida nini natongoza, lakini sasa hivi ndo sipendi kabisa. Yani napenda niwe mimi kama mimi peke yangu.
Yaani unatamani hata kukutana na mwanamke njiani.
Hapana.
Hivi kweli unaelewa kama ni wewe hawa ni Muna huyo?
Sijielewi.
Ni Muna sio wewe.
Lazima nielewe hivyo kwa sababu na ambaye hajaelewa, ambaye hajanielewa hali yangu. Ukiwa haujanielewa hali yangu huwezi kukaa na mimi. Kuna muda unaweza kukaa na mimi kwa hiki kipindi, unaweza kukaa na mimi. Yaani nikakubadilia tu ghafla. Nikamwambia sitaki. Ukiniuliza hiki na kujibu hiki, ukiniuliza hiki na kujibu hiki.
Yaani unageuka kama vile mwanamke ndani anavyokuwa ndani ya nyumba, yaani kidogo tu ameshabadilika, anakuwa na hasira, anakuwa hataki kuongea na mwanaume, ndio sinaona unakuwa unaishi hivyo.
Yeah. Ndio hivyo, lakini nikilalaga usingizini waga nakujaga namuonaga kabisa, ananitaga karatasi ananiambia wewe ingia tu Uislamu, ukiingia tu kwa Uislamu utakuwa huru. Sasa niende huko kuingia kwa Uislamu, baba yangu mama yangu huko mzima wa kwangu wote hakuna Muislamu hata mmoja.
Sasa ukiingia kwenye Uislamu hatakuruhusu uwe mwanaume kama zamani, hawa watapenda
Yaani tena nikiingia kwa Uislamu hata sasa hivi
unakuwa kama zamani.
narudi kwa nyari yangu ya kawaida, tena nitakuwa vizuri na mambo yangu yataenda safi. Lakini mimi dini la Kiislamu naogopa.
Nini sasa?
Kufa umechoka. Unajikuta wewe unajikuta umeenda umekula, umepata zako kibahati huko, mara kifo popote pale kipo.
Kivipi?
Hakigongagi hodi wala utasikia ati honi pi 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 nimefika leo tujiandae tunaondoka. Hapana. Wewe unajikuta umefika tu ndani umelala, kuna vifo vya ajabu, vifo vya kutengenezwa, umelala tu ndani ng'ang'anu ng'ang'anu, mara umekufa. Mara wao tumuoshe, mara wao tuanze kumsomea makubuhu, mara tuanze kumkamua ngama. Chakula chote ngaku kinatoka. Hiyo kitu ndo siwezi. Alafu unaenda kuzikwa hamna jeneza. Unazikwa bila jeneza.
Kwa hiyo unaona ukiziwa kwenye jeneza utakuwa utadumu kidogo kwenye udongo.
We nchwa anapenda sana. Mimi naogopa kuliwa na nchwa mapema. Ukiwahi kuliwa na nchwa mapema, unafika huko juu umechoka.
Umechoka.
Yani ujielewi, unaulizwa na Mungu, he, ulifanya kitu gani umechoka, mwili mzima umejaa madonda kisa nchwa. Hapo mimi no, there are so quit.
Kwa hiyo unataka kuambia Waislamu na wenyewe kidogo wajitahidi watie hata mbao au sanduku za chuma basi.
Haki ya Mungu ingelikuwa kile kijeneza chao nachobebeaga mtu ndio angekuwa anaenda kuzikwa. Kesho tu Ijumaa ilikuwa imeenda kusilimu. Mara mtu unakuja kwenye mkeka, unajikuta hapo ndo mtu na mablandi yako. Wapi?
Wewe una brand, mimi sina brand, wote mkeka ule ule mmoja.
Hapana, ukiwa na blandi Uislamu kwanza mimi ni mtu ambaye napendwa sana na wanawake. Nilikuwa nimesahau. Mimi ni mtu ambaye napenda siku nikifa nizikwe na yani wanawake wafike kwenye kaburi langu. Wanawake
Kwa nini hutaki sketi ya mwanamke ikipitisha kwenye macho yako unakuwa unachukia sana?
Lakini mbona ni muongo sana?
Mimi sio mwongo, kauli yako umesema hutaki kuona sketi ya mwanamke ikipita kwenye macho yako, unachukia. Hapo unakuja kutuambia kuwa wewe ni mtu ambaye unapenda wanawake. Yaani unataka ile siku ya kuskoti ile, siku yako ya mwisho ile, wanaimba zile nyimbo za wokovu zile, wanataka wanawake wao wengi.
Yani tena unaambiwa dunia maua maua, dunia maua maua. Sasa wanaume nani anakuimbia dunia maua maua?
Naimba dunia maua maua. Safi unakwenda.
Wapi? Wapi? Haiwezekani, mimi nitakuwa tu Mkristo, lakini nikiona maji yamenikaa hapa itabidi tu niende, nitafanyaje?
Mimi ningeomba uende kwa sababu ya nini? Tayari ushakuwa na watoto na mwenyewe unatamani kutembea na watoto wako. Afu mbaya washakusumbua sana. Kama kweli anakuhakikishia kuwa utabadilika, nenda. Na huku utatafuta taratibu njia mbadala, mwisho wa siku ukaja kupata mwafaka, ukawa peke yako kabisa, utakuja kurudi kwenye dini yako.
Hivyo ndivyo mimi ninavyotaka kuingia kwenye dini la Kiislamu. Haya ndio nitaenda kuingia. Huyu atakaenda kunisimamia huko kwa Uislamu ambaye atakayekuwa baba yangu wa imani, maana Wakristo tuna baba wa imani. Kwa mfano siku ile ya kwanza umetoka, naenda kuamua leo na akili zangu timamu nimejiunga na kanisa la Assemblies of God Tanzania, maana ndio kanisa langu leo, sikosaji kulitaja mbele ya watu. Haya kule kwa Uislamu kuanzia leo mimi na akili zangu timamu nimeamua kuwa Muislamu, sijui 1 2 3. Haya, huyo anaenda kunisimamia kule ni nani?
Wapo. Kwani mjini ushatembelea mashehe wakataa?
Na shehe hawezi akakataa, lakini sasa ndo mpate ile shehe mzuri. Unaweza kwenda kupata shehe ndio unamuona ni shehe mikazo kila siku, mtobo kila siku, kaa uyoga wake huyo. Kumbe humu katikati amebeba mavito, anazidi kwenda kukuunguza bwana.
Sasa kama una macho ya kuwaona watu, kwa nini usiende kwa yule mtu takati unaona? Kuna wengine sio hapo, utaona huyu hapa yupo sahihi, huyu hapo sahihi, unamwacha.
Hapana, kwanza mimi sasa hivi nataka zangu tu, natamani nikikosa vya kuimba nianze zangu tu kujiingiza na masuala ya kuigiza, maana navyo napendaga nikimpata tu mtu ananiambia tuna kundi fulani tunataka uende ukaigiza, mimi naenda.
Stand by action. Sasa kwa hiyo hali yako utaigiza sehemu gani?
Tena kwenye hii hali yangu nafikiri hata hiyo movie inaweza ikauzwa kwa haraka zaidi na ikapata hadi mdhamini wa hapo hapo.
Tunakwenda.
Kwa sababu mimi cha kwanza siokopagi sura ya mtu. Simuokopagi mtu, huwa namheshimu tu mtu.
Sasa kutakuwa changamoto hapo kwa sababu kwenye movie kutakiwa kuwa wanawake na wewe wanawake ndio aswa.
Yaani kule kwa wanawake ndo mimi natakiwa nikajimwage kule, kwa sababu siwezi kwenda kujikita kwenye midume, na wakati mimi confidence yangu ni ya kike na uwezo wangu mimi wa kwenda kufanya kazi ni sehemu za kike.
Haya, hapo hapo unakwenda kuikaa upande wa wanawake. Kweli kweli tunaona halisi yako hivyo ipo kweli, inaonekana wazi mwendo wako wote ni wa kike, lakini vipi appearance yako? Appearance wewe ni mwanaume.
Ya, kwa sababu natakiwa niingie kule kwa sababu ndo nilivyo. Confidence yangu mimi ni ya kike, natembea kama wa kike, naongea kama wa kike, lakini kwenye kutoboa, mimi naweza.
Haya bana, tutakutafuta ili tufanye kazi. Unaweza kaambia nini sasa wale ambao wanakuwa na mawazo potofu, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa mpaka sasa hivi wanajua kuwa wewe hii hali ni ya kwako, umejitakia na wewe unapelekewa moto kama mwanamke. Unaweza kuwaambia nini? Kwa sababu watu wengi, nisifichi, mimi naongea ukweli, watu wengi wanakuwa na hali kama na hizo na wanakuwa na mawazo finyo kama na hayo. Labda wewe kuwatoa hofu na kuwaambia na kuwakanya, unaweza kuambia nini?
Ya, hao watu wapo. Tena watu wanasema mengi tu sana. Unajua unanizungumzia mengi. Yaani nikipita tu nakosa hadi amani. Mara shoga huyo sijui moja mbili. Sasa nataka niwaambie nani wakomeshe. Mimi sio shoga. Tena mimi ni mwanaume kabisa, nimekamilika. Na wakitaka waamini kuwa mimi sio shoga, wajilete wenyewe.
Unapakiwa.
Yani najitoa akili kabisa, Pididi atatokea Nyarugusu. Wallahi nakuapia. Yani nimesema mbele ya umma, watu wote wasikie mimi sio shoga jamani, kinachonisumbua ndio hicho. Ili watu wote watambue kuwa mimi si shoga. Na atakaye bagani, atakaye sema uongo 1 2 3, ajilete mwenyewe na kupola kila mgando, maana ni shilingi 500, Pididi atakuwemo kambi ya Nyarugusu. Niko hapa hapa hivi, sitoki.
Asante. Nahisi mpaka hapo umeshaelewa na umeshaambiwa kuwa yeye sio shoga na wala hataki na hajawahi hata mara moja. Bali ukiwa kama uamini, mafuta ni shilingi 500, Pididi atokea Nyarugusu. Jilete tu jipendekeze uone. Kuna wengi walikuwa wakifikiria mawazo kama na hayo, lakini leo amewatoa hofu na kuambia kuwa vitu kama na hivyo yeye hataki na hajawahi kufikiria. Kwa hiyo kikubwa tu mheshimu jinsi alivyo. Tatizo ashakwambia, tatizo ambalo lilitokea chanzo ni bichi, unaweza kusema bichi na milima kule kwao, kwa sababu milimani kule kuna vitu vingi sana. Sasa ukijipendekeza wewe atakukaribisha sawa, unatoa hela, kufika ndani kitakachofuata wewe ndio utakwenda chini, anakwenda juu, au si mwanangu?
Ya, tena sio hata uongo, yani watakao jilengesha tu wakaribie, kwa sababu mimi hicho kitu kinaniuma sana. Na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijahalalisha ndoa za jinsia moja, na hilo ni pepo linalotakiwa likemewe na watu wote wakome, na ambao wanaojifikiria watakaojiinua. Na ninachukia sana nikiona mashoga. We unaenda kuingia kwenye chama cha ushoga, unatafuta kitu gani? Umekosa nini uko kwenye chama cha ushoga? Unapata iko kitu gani? Unajenga majumba? Unaenda ukifa tu unaanza kuoze, unaanza kunukia watu haraka haraka. Jikaze, umepewa mwanaume, fanya kazi, pambana upate mahela yako basi.
Shoga akifa ndani ya siku ngapi anaweza kuoza? Au ni masaa?
Baba hujui masaa mengi.
Masaa mengi.
Yes, anakuwa elastiki zote anakuwa hana, pindo zote zilikuwa zimekatika zote. Sasa kinachosaidia na utumbo ndio unawezaga kuozesha kitu. Zinaweza kupita mara sehemu husika huko.
Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao. Wako niite J4G 255 nikiwa na Director M pamoja na Chocho Brown kwenye msafara wa leo. Tulikuwa maeneo ya huku chini, tunakwenda kuongea na kaka mkubwa na amekwamia matatizo yake, pia amekushauria kitu kikubwa sana ni kuzingatia kumkashifu mtu au kumkejeli mtu na hujajua sababu yake ni nini au tatizo ambalo limkuta ni lipi, inakuwa sio vizuri sana. Na pili akaja kuambia kuwa zingatia mita ya kwenda kuoga mtoni aidha ziwani. Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.
Sadi TV. Sat TV, in God we trust.